Mtindo wa kufanya majaribio kwa wachezaji ni mtindo mzuri zaidi wa kusajili mchezaji.
Itategemea na timu kwa sababu kwa mfano Mtibwa ikisajili wachezaji kwa kufanya majaribio na waelewa, au Coast na waelewa, kwa sababu pia bajeti yao unakuta ni ndogo, haiwezi kushindana na timu zingine kwenye kusajili. Kwa hiyo inabidi kwanza iitishe kwanza kempi ya majaribio ili watazame wachezaji ambao watawaweza ili wawasajili kwa pesa walionayo wao. Lakini kwa mfano kwa timu ambayo inataka kushindana kwenye mashindano ya kimataifa kama Simba au Yanga, kuitisha majaribio kwa wachezaji sio njia sahihi, kwa sababu mchezaji anavuka kwenye majaribio anapambana apate mkataba. Kwa hiyo anaweza akatumia nguvu kubwa sana kukuonesha uwezo mzuri, alafu ukishampa mkataba akarudi kwenye maisha yake ya kawaida, akawa mchezaji tu ambaye anacheza sasa.
Yani kwamba anaweza akakuonyesha performance lakini hana hiyo class.
Yes. Akishapata mkataba sasa anakuja kwenye maisha yake sasa, kwenye ile maisha yake ya uhalisia, ndo anakuja kwenye ule uwezo wake wa uhalisia, ndo anakuja kugundua kwamba hapa kumbe nilipigwa. Kwa mfano miaka ya nyuma sana hizi timu zimewasajili sana wachezaji wa mkopo. Nakumbuka Yanga leo kuletaga kiungo mmoja anaitwa Papa Sherman. Alipiga mpira mkubwa sana kwenye mashindano ya Mapinduzi pale Zanzibar, watu wakasema hii mashine tuichukue hii.
Kwamba hii mali.
We kilichotokea
Hivi ile sakata la Jaji ilikuwaje mpaka akaondoka? Sababu nasikia alifunga magoli 10 kwenye mechi ya kirafiki.
mechi za kirafiki
Hapa akaja akawapiga 2 Azam FC. Lakini baada ya hapo sijui historia ikawa vipi.
Sasa zile sio mechi za mwanzoni zile, watu wanatafuta mikataba. Kwa hiyo wachezaji wa mikoa wa kufanyia majaribio kwanza sio wachezaji wa daraja A. Yaani ni wachezaji ambao wanajitafuta kwenye mpira. Aidha alishawahi kuwa juu akashuka, au ndio yupo katikati anataka kupanda, lakini kwenye kupanda timu nyingi bado haziamini kwenye uwezo wake. Kwa hiyo inabidi kwanza afanyiwe majaribio ili watu waridhike na uwezo wake ndio wamchukue. Kwa mfano anatajwa Nabi Kamara kujiunga na klabu ya Simba. Nabi Kamara anacheza beki wa kushoto, beki wa kati, kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji, anacheza eneo la ushambuliaji, kila sehemu ni ya kwake. Mchezaji kama huyu ni ngumu kumclassify kwamba sasa sehemu gani kwake ni bora zaidi. Na ndio maana ukifuatilia pia historia yake, timu nyingi ambazo amecheza mwaka mmoja amekuja ameachwa. Amecheza mwaka mmoja amekuja ameachwa. Hakuna timu ambayo aliwahi kutengeneza ufalme kwamba sasa mimi ndo Nabi Kamara na huu ndo uwezo wangu. Ingawa ukitazama video clip zake ana sanaa nzuri ya upigaji wa pasi, lakini kupiga pasi tu haitoshi. Sio kila wakati utapata ile eneo la kupiga pasi tu kwamba kazi yako iwe ndio hiyo. Kuna wakati unabidi upokonye mipira, udribble, upige pasi, ufanye movement za hatari kwa timu pinzani. Sasa kwa nini alikuwa anaachwa kwenye timu ambazo alikuwa anacheza? Maana inabidi ujiulize.